Asante sana kwa kuendelea kuisikiliza redio. Nina kila sababu za kukushukuru wewe kwa kuwa pamoja nami siku hii ya leo. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kwenye kikombe cha gahawa. Ni kikombe cha moto sana tena sana, chenye machungu, maumivu, lakini tutafurahi, tutacheka, tutalia pamoja, na mwisho wa siku tutajifunza jambo kutoka kwa maisha ya binti huyu ambaye tuko naye siku hii ya leo kwenye kikombe cha gahawa. Jina langu naitwa Morris Kembo, ukipenda niite Morryk. Nikukaribishe sana kwa moyo wa kipekee kabisa, tuungane pamoja kwa ajili ya kunywa kikombe hiki ambacho ni kichungu sana, lakini hakuna namna, tutakipoza na kashata na tutaelewana tu taratibu, mdogo mdogo. Hatupo kwa ajili ya kumhukumu, no, tupo kwa ajili ya kujifunza. Hivyo kwa yeyote au chochote utakachokisikia humu usimhukumu, bali tujifunze kupitia mapito ya maisha yake. Asante na karibu, na nikukumbushe tu kwamba kikombe hiki kinapatikana YouTube pia. Unaweza ukaandika Morryk88, ni MORRYK88 na utaweza kukipata, au andika kikombe cha gahawa pia utaweza kukipata moja kwa moja. Karibu sana, mimi ni Morris. Habari yako?
Salama, naitwa Maria Joseph
Unaitwa nani? Maria Joseph nani?
Uchumi.
Na Uchumi. Maria Joseph Uchumi, asante, ni kukaribishe sana kwenye kikombe cha gahawa.
Amina, nashukuru sana.
Karibu sana Maria. Mimi nimefurahi kuwa pamoja na wewe na bila shaka msikilizaji pia amefurahi wewe kuwa mgeni wetu siku ya leo kwenye kikombe cha gahawa. Ningependa tuanze mwanzo kabisa wa historia yako. Maria ni nani? Amezaliwa wapi? Mwaka gani? Mtoto wangapi kwenye familia? Malezi yake yalikuwaje? Karibu sana Maria.
Asante sana, nashukuru. Mimi naitwa Maria Joseph Uchumi, nimezaliwa mkoa wa Geita, wilaya ya Nyehunge, kijiji cha Kayenze. Ni mtoto wa upande wa mama ni mtoto wa 8, upande wa baba ni mtoto wa 3. Kwa kuna watoto wawili wa mama mwingine na kwa mama pia kuna watoto 7 wa baba mwingine. Lakini kwa baba mmoja mama mmoja mimi ndo nikazaliwa wa kwanza na wadogo zangu wawili. Ndiyo.
Kwa hiyo wewe ni firstborn upande wa ndoa ya baba yako na mama yako.
Ndiyo.
Hongera sana tena sana. Hebu tuambie, wadogo zako wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Ulizaliwa mwaka gani?
98.
98. Okay, wapiga mahesabu tumeshajua sasa mpaka sasa. Kuna miaka mingapi? Anyway, Makuzi yako yalikuwaje baada ya kuzaliwa? Ulisoma shule gani na ikawaje?
Makuzi yangu mimi nilipozaliwa ilikuwa changamoto kidogo. Nilizaliwa yani sikuwa na kibali kwenye familia, sikuwa na kibali sana kwenye ukoo. Nilivyozaliwa tu kwa historia mama alivyonisimulia, nilivyozaliwa nikazaliwa nikawa nimefariki. Kwa hiyo nilizaliwa nikiwa nimefariki, lakini wakati wanajiandaa kwenda kunizika kwa hivyo mchanga, baada ya siku 2 ili wakanizike, ghafla nikawa nimeamka, wakakuta napiga chafya, nikaanza kulia. Kwa hiyo msiba ukawa umeahirishwa, nikaahirishwa kuzikwa, ndio mpaka sasa niko mzima.
Mambo yameanza kuwa ya moto, ndo kwanza tunaanza, sijui uko mbele kulikoaje. Hapa nazungumza na mtu ambaye alikufa na kufufuka live. Karibu sana.
Basi nilivyokuwa nikakuwa hivyo, baba yangu na mama yangu, nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Baba na mama wote ni maskini, lakini walikuwa ni wakulima. Wakulima tu mazao ya kula, mazao ambayo kwa anauza ilikuwa ni miwa, magimbi na ndizi. Baba yangu alikuwa na shamba la ndizi. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini sana sana sana, wa kulala chini hivyo yani. Kwa hiyo nilivyoendelea kukua, kabla ya kufikisha umri wa miaka 5, babangu akawa ameniozesha.
Akawa amekuozesha kabla hujafikisha miaka 5. Kivipi Maria?
Babangu aliniozesha kwa moja ya marafiki zake, akapokea mahali ng'ombe 10. Alipopokea zile mahali, mama hakukubaliana na ile swala, akawa ameenda kumshtaki kwa viongozi wa kijiji. Alipoenda kumshtaki, basi baba akaja kupewa onyo kali, akaambiwa atakamatwa, atafungiwa kifungo cha maisha.
Subiria nipeleke shule nikasome.
Kwa hiyo ulikuwa hujaanza hata shule, ndo kwanza ulikuwa na miaka mingapi kwanza hapo?
Nilikuwa kama miaka 3 naelekea au 4 hivi.
3, 4.
Ndiyo.
Ehe, ikawaje sasa hiyo miaka? Yaani kivipi? Ikawaje? Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka baba yako alikuozesha? Ni ugumu wa maisha au ni kitu gani kilichopelekea kuchukua maamuzi ya kikatili namna hiyo?
Kwa kweli kwa kipindi hicho sikujua lolote wala sikuelewa lolote. Lakini kadri ya muda ulivyozidi kwenda, ukafika umri natakiwa niende shule. Babangu alikataa kunisomesha akidai kwamba sitaki kusoma na siruhusiwi kusoma. Mtoto wa kike kwenye ukoo wetu pande wa baba hairuhusiwi kusoma kabisa wala kugusa shule.
Na dada zako wote ulikuta hawajasoma?
Wote hawajasoma, maana dadangu kwa wa kike tuko wawili tu upande wa baba, kwa hata dadangu na yeye pia hakuwa amesoma.
Hakuwa na sababu zozote, ila alisema tu kwamba watoto wa kike kwake hawaruhusiwi kusoma.
Ndiyo alivyokuwa anadai hivyo, hairuhusiwi kabisa kwenye ukoo wetu upande wa baba mtoto wa kike kusoma. Hata mtoto wa kiume pia ilikuwa inaruhusiwa kusoma, lakini sio kusoma level kubwa sana, asifike mbali sana, aishie madarasa ya chini chini tu ya kawaida.
Kwa nini? Hakuwa na sababu zozote.
Alikuwa anatuambia tu hivyo hivyo ilivyokuwa. Basi ilivyofika umri wa kwenda shule, baba akakataa hivyo. Basi mama akaenda tena kumshtaki, wakaja wakamkamata, akamwambia basi usipompeleka shule tunakukamata. Babangu sasa ikawa imetokea kipindi hicho kuwa na msaada wa serikali kuwa anasaidia watoto yatima, wale watoto yatima ambao hawana wazazi, ukaja msaada wa mahitaji yote ya shule na mambo yote yanayohitajika shuleni mwanafunzi anayotakiwa kuwa nayo. Basi ukaja msaada huo. Basi babangu akasema mimi siko tayari kumnunulia chochote wala kumfanyia chochote, nitampeleka huko akapewe msaada na nitaenda kumkana, sio mtoto wangu. Kweli babangu nikafikiri masiara, maana tayari nilikuwa nimeshaanza kujitambua tayari na ufahamu nakumbuka na akili kipindi hicho. Basi akanichukua kweli, mama akakataa kwenda. Akanichukua akafika pale akaniandikisha, ni mtoto tulimuokota. Kwa hiyo nimemlea toka akiwa mdogo mchanga. Kwa hiyo mimi ndo mlezi wake, kwa hiyo ni mtoto yatima, simjui baba yake wala mama yake. Sasa kama niandikisha hivyo kweli nikapewa msaada wa mahitaji yote ya shule. Sasa nilivyopewa hivyo shule zikafunguliwa. Nilivyoanza kwenda shule, siku ya kwanza nikaenda vizuri, nikaandikishwa usajili kila kitu shuleni, nikapokelewa na walimu wanaohusika nao watoto yatima. Nikaanza shule kama wiki moja. Wiki iliyofuata ghafla nikawa sijisikii vizuri, mara nikawa naenda shule naishia njiani, napotea njia shuleni.
Kwa nini?
Najikuta tu nimepotea, natembea umbali, natembea muda mrefu, umbali mrefu, lakini shule sifikii shule na wala shule siioni. Na hata sionani na watu, sikutani na watu, sioni wanafunzi wenzangu wanavyoenda shule kama siku zingine za kawaida. Mazingira ya kijijini tunatembea kwa miguu, shule iko mbali kidogo. Lakini tunakuwa wanafunzi wengi sana na ile asubuhi tukiwa tunaenda shule, hata muda wa kurudi pia. Lakini nilikuwa nashangaa natembea barabarani niko peke yangu na natembea muda mrefu, nachoka nakaa, shule sioni, shule sifiki. Kama nasahau ninakoelekea. Kwa hiyo nikawa najikuta nakaa muda wa kutoka shule, kwa kutoka saa 6. Muda wa kutoka shule wenzangu wanatoka ndo wananikuta nimekaa njiani, wanakuta nimekaa. Yaani shule na hiyo iko mbele yangu lakini mimi sijaiona shule na nimepotea kabisa. Kwa hiyo natoka nashangaa, wewe mbona umekaa darasani hatujakuona umeitwa jina na nini? Huonekani. Naambia mimi nijisikia tu vibaya nikaamua kukaa. Sasa nikashinda hata nawaambiaje wanafunzi wenzangu. Lakini nikirudi nyumbani baba ile hali akawa anaifurahia tu, wala haoni shida yoyote. Naambia sijafika shule, mama nikimuelezea, mama sasa akawa anaanza kuhangaika, anaenda kwa waganga, ananichukulia dawa, mara akaambiwa ana majini, anamsahaulisha, anampoteza njiani, ambiwa mambo mengi mama huko kwa waganga, natumia dawa lakini sikupata mafanikio. Imeenda hivyo, wenzangu wakarukishwa darasa, akaingia darasa la kwanza.
Toka chekechea, mi bado niko chekechea, mazoea sio mazuri, nikifika njiani napotea kama kawaida, nasahau njia. Basi lakini baba ile hali akawa anaifurahia na wala haulizi wala hafuatilii, hana muda na mimi mambo ya shule kabisa. Basi mama akaendelea hivyo kunipambania nisome, lakini ikawa ngumu. Basi walivyorukishwa kuingia la kwanza, ikabidi walimu wanirukishe hivyo hivyo basi kwa nguvu, mpaka walimu wakawa wanafuatia sasa nyumbani, kwa sababu nina taarifa kwamba ni mtoto yatima, sio wazazi wangu, sina wazazi. Kwa hiyo wanafuatia mpaka nyumbani, akasema basi tutamrukisha darasa. Pamoja na kunirukisha darasa, lakini hali ndio ikawa hivyo. Sasa ikawa nafikia sehemu kama nachanganyikiwa, nakuwa napoteza fahamu. Hata nikiwa nyumbani nikaanza kuwa naumwa ugonjwa haujulikani hauonekani, lakini naumwa. Basi hapo hapo nikaanza kuwa nawashwa macho, macho yakawa yananiwasha sana.
Ukiwa uko darasa la kwanza,
Hilo hilo la kwanza, yani ndo mwanzoni kabisa, mwezi wa kwanza kabisa kuingia, nimeingia yani. Macho yakaanza kuwa yananiwasha, yananiwasha. Basi nikaanza kuwa napoteza yani kuona, sioni kwenye mwanga, nika siwezi kuona juani, siwezi kusimama. Taratibu macho mpaka yakazima kabisa, basi nikawa kipofu kuanzia
Ukawa kipofu.
hiyo.
Na wakati ulikuwa ukilalamika kwamba macho hayaoni, wazazi wako walikuwa wanasemaje?
Wazazi walikuwa wananipeleka tu kwa waganga.
Wanakupeleka tu kwa waganga, lakini mpaka dakika ya mwisho ukawa kipofu.
Ndio maana nikawa kipofu, maana hata babangu pia ni waganga, nimezaliwa kwenye familia ya waganga pia.
Ah, okay. Kwa hiyo na yeye akawa anakutembeza huko huko
Ananitembeza huko huko kwa waganga, nikawa natibiwa, nikipelekwa kwa mganga nakuwa namuona mtu kama kimvuli, yani nakuwa napata ile afadhali. Nikirudishwa tu nyumbani, giza kabisa, sioni, wa kushikwa mkono. Basi nikaendelea na hiyo hali ya ukipofu sasa, nikawa ndo kipofu sasa kuanzia hapo.
ya ukipofu. Sasa huoni kabisa.
Sioni kabisa, mama ananihudumia kila kitu.
Na shule ikawaje? Unaendaje ukiwa kipofu?
Na shule ndo ikaishia hapo sasa, na baba kwenda kutoa taarifa kule, akanihamisha wilaya, tulikuwa wilaya Nyehunge, akanipeleka wilaya ya Kakubiro ambako ndo kwao na baba. Kwao na baba ili nikatibiwe zaidi, maana hata babu, baba mdogo, mashangazi wote ni waganga. Kwa wakawa amenipeleka kwao sasa. Kwa wale walivyonipeleka kule, hakutoa taarifa shuleni wala hakusema chochote. Kwa hiyo ndo nikakaa kule kwa muda kama mwaka mmoja natibiwa. Nikiwa huko kwa waganga hivyo hivyo naona kama kimvuli, mtu akisimama mbele yangu vitu naviona kama kimvuli, lakini bado sioni vizuri. Sasa nikakaa huko, sasa mama akachoka, maana walikuwa hawamruhusu mama kuja kuniona kule nyumbani kwao, ndio masharti wakawa wamepewa hayo, kwa ruhusi kuja kuniona. Mama akalalamika sana, akasema msipomrudisha mtoto wangu mimi nikuje huko, basi naenda kuwashtaki, nitawachukulia hatua za kisheria.
Maisha huko yalikuwaje? Na ukiwa kipofu na ni mtoto mdogo, ulikuwa unaishije?
Kweli maisha yalikuwa magumu sana na yalikuwa mabaya sana, kwa sababu saa nyingine unachukuliwa unapelekwa mapolini kwenda kufanyiwa dawa, vitu vioni, saa nyingine unaenda kufanyiwa matambiko sehemu huoni. Kwa hiyo nilikuwa naona hali ni ngumu sana, hali kazi, yani kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya sana, kwa sababu hapo hapo ndo nikaanza kusumbuliwa na tumbo. Tumbo likawa linaniuma sana sana sana, na nilikuwa natokwa na maji machafu, yani yananuka kama usaa, nikiwa hivyo hivyo mdogo. Kwa hiyo tumbo likawa linanisumbua hivyo tumbo na macho hivyo hivyo sioni pia. Basi nikaendelea na hiyo hali. Mama alijitahidi akawa wameweza kunirudisha nyumbani, baba akanirudisha kule nyumbani. Nikaendelea kukaa hapo nyumbani. Nimekaa mama na rafiki yake ambaye ni kabila tu moja na mama. Basi ana mtoto wake huyo mama, ni mama mjana na mtoto wake wa kiume, alikuwa anaishi Mwadui, alikuwa ni askari kule Mwadui huyo baba. Akaja akamwambia mimi na mtoto wangu kule kidogo ana uwezo, anaweza kumpeleka kwenye hospitali kubwa kwenda kumsaidia kumtibia kule Mwadui anapokaa na nafasi nzuri kule kazini, anaweza kumsaidia kumtibia. Basi Yule baba akaja na mke wake kule kijijini kwao kwa mamao pale, wakaja wakaniona, wakakubaliana na mama siri kimya kimya, maana baba hakutaka nitoke niende sehemu yoyote tofauti na kunichukua kunipeleka kwa waganga. Hata ndugu yoyote akuruhusu waje anichukue ambaye sio wa kawaida wa familia pale au upande wa mama waje wanichukue, hakuruhusiwa. Alikuwa hataki kabisa baba, alisema nitakaa naye mwenyewe, nitamhudumia, nitakaa hivyo hivyo. Na alikuwa anasema ni tatizo limetokea kwa sababu nimekubali kumpeleka shule. Asingeenda shule asingekuwa kipofu. Kwa hiyo tatizo ilikuwa ni kwamba sababu nimeenda shule.
Aha, tatizo ni kwa sababu umeenda shule. Kwa hiyo kama wasingekupeleka shule usingekuwa kipofu. Kwa hiyo ilikuwa ni maagano na ikawa kama adhabu ambayo umepewa sasa wewe.
Ndiyo.
Pole sana.
Asante sana.
Mm.
Basi yule baba alikuja kweli, mama akafanya mpango akanitorosha usiku wa manane sana. Kwa amenichukua akanibeba, usiku tukaondoka, tukaenda tukapanda mabasi yalikuwepo ya usiku kutoka wilaya Nyehunge mjini kwenda Mwanza. Basi usiku tukapanda magari tukaenda kulala, yani imefika asubuhi tayari tuko Mwanza mjini. Kwa hiyo tumeshatoka huko mkoa wa Geita tayari. Basi tukafika kule Mwanza, tukapanda tena mabasi ya kwenda Mwadui. Tukapanda mabasi ya Shinyanga Mwadui mgodini kule. Tukafika kule, yule mama na yule baba kumbe alikuwa ameokoka. Sasa yule mama alishindwa kumwambia mama hivyo, kumweka wazi, kwa sababu anajua wanaamini waganga na ni waganga pia. Kwa hiyo alishindwa kuambia ukweli. Basi yule baba akawa amenichukua, mimi ni walokole, akawa anasali kanisani, akawa ananipeleka kanisani kila siku kwenye maombi. Akanichukua pia akanipeleka kule na hospitali, alinipeleka pale pale Mwadui, nikapimwa vipimo vyote vya macho, nikaonekana sina tatizo lolote kwenye macho. Lakini macho yangu ukiangalia ilikuwa imejaa tu damu. Yaani inaonekana tu damu, macho yako yamefunguka tu, lakini ni damu imejaa nyeusi ti. Hakionekani kiini chochote, wala huwezi kuliona jicho, ni damu tu imejaa. Basi wakasema basi hatuelewi, lakini hana tatizo lolote la macho, ni mzima kabisa macho. Lakini ndio hivyo sioni. Wakanipima pia na tumbo, maana ile hali ilivyokuwa inanitoka, maana tokea kipindi ile kutoka maji machafu na nini, ilivyofikia hadi kipindi nimevunja hadi ungo, ile hali iliendelea sana, nikawa natoka na damu mfululizo usaa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa niko na hali mbaya.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo wakanipima pia na tumboni, wakanipiga ultrasound, nikagundulika kizazi kimeoza.
Kizazi kimeoza.
Ndiyo.
Pole sana. Hapo ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Hapo nilikuwa nimeshafikisha umri wa miaka 14.
14.
Yes.
Hauoni macho na kizazi kimeoza.
Sioni macho na kizazi kimeoza.
Na wazazi wamekukataa, baba yako.
Basi ndio hivyo.
Pole sana.
Nashukuru sana. Basi yule baba akaendelea kwa kunikatia tamaa, yani alinibeba kama mdogo wake. Na kwa wamezaliwa wa kiume tu, kwa hiyo alinibeba kama mdogo wake wa kike wa pekee. Akasema nitakuhudumia mpaka utapona. Ni kwenye maombi mpaka upone uone. Basi kaendelea na maombi hivyo hivyo na jitihada za hospitalini, nikawa natumia sasa dawa, maana hospitali walisema tatizo la kizazi limesababishwa na UTI sugu ndio imekula kizazi. Kwa hiyo akaendelea nachoma sindano kila siku za mishipa ya UTI. Nikaendelea na hiyo hali, ikapelekea sasa ile UTI nachoma sindano lakini sipati nafuata kidogo hadi uti wa mgongo sasa ukawa umeliwa na uti wa mgongo na wenyewe ukawa umeliwa na ile UTI sugu. Kwa nika tatizo la uti wa mgongo pamoja na kizazi na miguu ikajaa, ikaa ina malenge malenge kama imeungua na moto. Kwa hiyo yani nilivyokuwa kule Mwadui sasa nikaona hali inazidi kuwa mbaya, afu nikaanza kuwaza sasa watu wenyewe sijawahi kuwaona, siwajui, hofu ikawa inaniingia kwamba itakuwaje na ndugu japo ndo ndugu zangu ndo hivyo, lakini walikuwa ni ndugu zangu tu. Kwa hiyo nikawa nawaza mambo mengi, nikaumia sana. Nilikaa pale Mwadui kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4 uko Mwadui.
Niko Mwadui, sikurudi nyumbani.
Na wazazi wako walikuwa wanakuja kukuona?
Hamna mzazi aliyewahi kuja kukanyaga Mwadui wala ndugu yoyote.
Uliniambia kwamba kwa mama yako una dada, una ndugu zako wengine kama 7, si ndio? Wao walikuwa wapi na walikuwa wanakuja kukuona na vipi msaada walikuwa wanakupatia msaada wote?
Hamna msaada wote walikuwa wananipatia wala hamna hata aliyekuja kuniona, hata kupiga tu simu kunijulia hali, isipokuwa mama tu
Mama peke yake.
peke yake.
Pole sana.
Nashukuru sana. Sasa wakati nipo kule Mwadui, maombi niliyokuwa naendelea kule kuombewa, basi ikawa inaonekana kuna vitu vinaharibika kule nyumbani kwa waganga kule kwenye familia yangu.
Baada ya wewe kufanya maombi kule
Baada ya kuwa naombewa kule Mwadui sasa. Kwa hiyo baba akamwambia mama, wewe ndio umempeleka huyo mtoto huko, umemruhusu, umemtorosha. Kwa hiyo sisi hatumjui kuanzia leo. Kuanzia leo utakuwa unahusika naye mwenye chochote kitakachomtokea ni wewe utakayehusika, sisi hatumjui. Hizo umrudisha hapa nyumbani. Kwa kama utaruhusu aendelee kukaa huko aliko, basi tutakuwa hatumjui. Basi mama akapiga simu nikapewa hizo taarifa. Sasa nilivyoendelea kule na maombi, angalau nikaanza kuwa naona kidogo kwa mbali, lakini siwezi kukaa juani, kwenye mwanga mkali pia siwezi kukaa. Lakini nikiwa kwenye kagizagiza namuona mtu angalau kidogo kwa sura, yani chenga chenga, simuoni vizuri, lakini angalau kuliko nilivyokuwa nyumbani. Basi nikaendelea na maombi. Sasa ikatokea yule baba akahamishwa kikazi, akahamishiwa Dar es Salaam kikazi. Na yule mke wake akabaki Mwadui. Wote walikuwa ni maaskari. Amefanya hivyo, amehamishwa huku yeye yule baba, na yule baba ndiye alikuwa anahusika sana upande wangu mimi. Basi yule mama na yeye katokea, na yeye akaa ameacha kazi, ilitakiwa aje na yeye Dar es Salaam. Sasa akasema hatuwezi kukupeleka huko mbali zaidi, kwa sababu utazidi kuwa mbali zaidi na familia yako na mazingira nyumbani kwenu jinsi yalivyo, inaweza ikawa ni hatari kwenye maisha yetu tukiendelea kukupeleka mbali zaidi. Kwa hiyo hapa cha msingi tunakurudisha nyumbani, nyumbani kwetu sasa.
nyumbani kwenu.
Basi nikapewa watu, marafiki zao walikuwa wanafanya nao kazi kule, nafahamiana nao, kawalipa wanisindikize mpaka Mwanza mjini, wakishanivusha maji wanipandishe gari la kuelekea kule nyumbani wilaya ya Nyehunge. Kweli walifanya hivyo, nikapelekwa sasa hapo tayari na miaka 14, ndicho ni 15 nimeshaingia sasa sijamaliza. Basi nikapandishwa gari kweli, nikapelekwa nyumbani, nikapokelewa Nyehunge na mama na kakangu ninayemfuata upande wa mama. Wakanipokea, alivyonifikisha nyumbani, kwanza baba alinishangaa sana kuniona. Hamna ndugu aliyenisogelea hata mmoja zaidi wale waliokuja kunipokea.
Kwa nini?
Sikujua, kila mtu alikuwa anajitenga mbali na mimi, kila mtu alikuwa hataki kukaa karibu na mimi. Basi nikaendelea kukaa na maisha hayo hapo nyumbani.
Yaani umerudi na una afadhali kidogo ya kuona tofauti na mwanzo, lakini hakuna mtu ambaye anataka kukaa karibu na wewe, wamekutenga kabisa.
Wamenitenga kabisa na wala hamna aliyekuwa amefurahia mimi kurudi na jinsi nilivyokuwa na mabadiliko hata yale angalau kidogo, hamna aliyekuwa amefurahia upande wa baba hata upande wa mama. Basi nikaendelea kukaa pale, sasa akawa amenitenga tenga, ni mama tu sasa ndo akawa ananihudumia kila kitu, wakamsusia kabisa mama. Kwa hiyo mama akazidi kuwa na hali ngumu zaidi, kwa sababu nilikuwa na zile dawa, sindano zilikuwa nachomwa, kila sindano ni 5,000. Natakiwa nichome kila siku. Kwa hiyo na uchumi wa nyumbani na hali ya mama jinsi ilivyo, maisha magumu, mazingira magumu, mama akawa hawezi tena kuniendelea kunipeleka hospitali kuchoma sindano. Basi nikatua nyumbani, tatizo likazidi kuwa kubwa zaidi, hali ikazidi kuwa mbaya, ikanirudia tena ile hali kama nilivyokuwa mwanzo.
Ya kutokuona au hali ya kutokwa na damu na kutokwa na.
Kabisa, kutokuona kabisa, na ile damu ikarudi kwa kasi zaidi.
Katika yote hayo ambayo yalikuwa yanatokea, ushawahi kumuuliza mama yako kama hakika yule ni baba yako mzazi?
Ndiyo nishawahi kumuuliza, lakini Aliniambia yani, na kweli nilimuuliza mama akaniambia ni sio kwamba nimekuzaa na mwanaume anayefanana na baba, kwa maana mimi nimefanana na baba complete kila kitu nimechukua kwa baba. Yaani nimefanana na baba kila kitu, weusi, rangi, kila kitu nimefanana na baba sana.
Lakini bado hakupendi.
Bado hakunipenda.
Pole sana.
Nashukuru sana. Basi nikaendelea kukaa pale na mazingira yale. Ikatokea shangazi upande wa mama alikuwa na mtoto wa mdogo wake anaishi Mwanza, Mwanza Nyakato National. Akasema mi naomba nimchukue nikakae naye, na wenyewe alikuwa ni walokole. Akamwambia kabisa sisi tunasali, kwa hiyo tunaamini ataenda kuombewa, atafunguliwa. Basi mama akakubali tena, maana ameshamsusia kwa kila kitu anahusika, yeye ndo baba, yeye ndo mama, yeye ndo kila kitu kwangu. Sasa mama akakubali tena, nikachukuliwa na wale ndugu mpaka Mwanza Nyakato National. Yule kaka akanichukua nikakaa naye. Nimekaa pale kwa muda wa mwaka mmoja, alikuwa ananipeleka kanisani kidogo tena nikapata afadhali kama nilivyokuwa Mwadui. Nikapata tena afadhali na Mwanza pale nikawa napata huduma hospitalini, sindano, dawa, kila kitu nikawa napata.
Lakini bado huoni.
Sioni vizuri, lakini angalau na mwili tena, maana hata lishe inaonekana hata lishe sikuwa nayo nzuri kwenye mwili wangu, kwa hiyo sikuwa na lishe nzuri pia, nilikuwa sipati chakula kizuri, maana hata hamu ya kula nilikuwa sina kule kijijini na mazingira kijijini. Kwa hiyo hata mwili ulikuwa dhaifu sana. Kwa hiyo nikawa napata nguvu tena, mara nyingine hali yangu ikabadilika tena kwa kiasi. Nimeendelea kukaa pale, ikatokea tena ndugu yake na mke wa yule kaka ambaye ni mtoto wa shangazi mdogo, ana ndugu yake tena huku Dar es Salaam. Akasema mimi namuomba huyo binti nikakae naye Dar es Salaam, kule kuna watumishi wa Mungu wengi na kuna watumishi wa Mungu wakubwa wanasaidia watu wenye matatizo kama hayo, anaweza akasaidika. Basi akataa, akamshirikisha mama, akamwambia mama, akakubali. Akasema sawa, chukueni. Kwa hiyo nikachukuliwa tena kutoka Mwanza Nyakato, nikaja Dar es Salaam, nikafikia Sinza Waitini. Ndio nikaa nakaa pale. Yule mama alikuwa anasali kanisa fulani, sasa akawa ananipeleka huko naombewa nini. Lakini cha ajabu nilipofika Dar es Salaam na hali ya huku nikatokea majipu, sio majipu, mwili mzima. Yaani ni magonjwa yakainuka mengi zaidi, nikajikuta nina malaria haikomi.
Bwana.
Kawa na malaria inanisumbua tena. Sasa yule mama na yule baba wana familia, wana watoto. Basi walinipenda kwa kweli, wakakubali kunisaidia. Walikuwa ni wafanyabiashara, wana maduka Kariakoo na Mwanza. Basi katokea yule baba wanataka wahamie Mwanza. Nimekaa kwa muda wa mwaka mmoja hapo Sinza Waitini, Salaam sasa hapa.
Dar es Salaam hiyo.
Kwa muda wa mwaka mmoja yule baba ikatokea anatakiwa ahamie Mwanza, biashara yake aihamishie yote Mwanza, na wenyewe wamejenga Mwanza huko walikuwa wamepanga. Wamejenga Mwanza, atakiwa ahamie kwenye nyumba yao kule Mwanza. Sasa mimi Dar es Salaam, nikiwa pale Dar es Salaam nikatokea kupapenda. Nikawa nasema nasikiliza mahubiri ya watumishi wengi mbalimbali, nikasema nahisi huku ndo nitapona. Sasa kuna sauti ikawa inaniambia usikubali kurudi mkoa uliotoka, wala usikubali kurudi kwenye ardhi ya baba yako. Ukikubali kutoka huku Dar es Salaam ukaenda Mwanza, utaenda kurudi nyumbani, na ukirudi nyumbani utaenda kufa.
Hiyo ni sauti ambayo ilikuwa inakwambia.
Sauti ikawa inaniambia ni ya baba, lakini kama simjui. Sasa najiuliza hii sauti ni nani anayeniambia? Sijawahi kusikia, sijawahi kumuona wala kumsikia popote. Basi
Hiyo sauti ulikuwa unaiona usiku ukilala au ilikuwa inakujia hata mchana?
hata mchana, yani ilipofikia kile kipindi wanatakiwa wahame, maana walitakiwa waondoke na mimi sasa, warudi na mimi tena Mwanza. Wakaendelea kukaa na mimi kule Mwanza. Lakini sauti ikawa inanisumbua sana. Hata nikienda kwenye hilo kanisa kwa nasali, nikiwa naomba Mungu anisaidie nione, lakini sauti inaniambia kuona utaona ufungulivu wako na uponyaji wako uko hapa Dar es Salaam.